Mimi siku zote Waswahili husema kwamba lisemwalo lipo kama alipo uliko njiani. Kusema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni kweli ni kwamba moyo wangu wenyewe wewe wenyewe unuuona, japokuwa tunakubula wane ntima, lakini unuuona.
Kiswahili unamwona huyu anasikia Kibembe.
Hiyo ni Kiswahili jamani.
Mbona yeye ananiingilia mvesi yangu?
Safi.
Mimi si unajua mimi ni mtu mzima. Na saa batu bazima saa si ifo tukwe tunapata maokipasio kubafie saa mweye. Mi batoto yangu bote bako Marekani.
Ah.
Na watoto Marekani vile ukipendana na mimi ile mihangaiko sana saa gisi ya batoto ya banaweza kutambisha tambisha haitakuwa sana.
Ongea ule ukweli.
Hapana, kwenye hela hapana, siwezi kuzungumza.
Na kwenye hela uwezi.
Yeah.
Kwenye
Kukadiria.
Juu wewe
kitekta hawezi.
No, hapana.
uko apenda zungumuzi ufanye nini?
Huwezi kukadiria.
Yeah, no.
Huwezi kufika.
No, no.
Kama 100,000, kama 200,000, kama 600,000, 1 1.
Wewe mtangazaji baba, mbona ulesutwa?
Wewe mbona wewe ni mbea?
Unafuata Bombay hapa, tangaza venye vilikuleta.
100,000 inaweza tosha mtu hapa na Dar es Salaam. Ni hela nyingi, acha kusema wewe.
Hapana.
Yeye hawezi tangaza, ulimuunda choporo.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh kabisa. Karibu tena. Leo nimekuletea ile exclusive interview ambayo unaijua hii ni full package, yani kifurushi cha moto. Nipo na Gatuso Anyanga, nipo na Echiba Samaki, lakini katikati ndo ile exclusive yenyewe ambayo nimesema nina kifurushi cha moto. Naitwaga Mtu na Nusu. Ili Moz Public TV, subscribe mara nyingi ili usipitwe na taarifa zetu. Nyuma ya kamera ni Adani. Ni aje mzee? Swaga nyingi sana. Mwenye swaga zake.
Umesemaje?
Mambo vipi?
Salama me sa, la maba
Hapa kazi tunayo. Salamu alaikum.
wa alaykumussalam.
Safi. Mambo fresh eh?
Poa.
Una enjoy?
Yes.
Sawa, unajisikia vipi kwanza kuwa kwenye haya mazingira yetu?
Kamera ile oh no.
Mambo ni mengi mengi, wanyama, mara ndege. Unajisikia vipi?
Ile ya bini.
Mimi najisikia poa.
Well.
Yes, hali ya hewa naipenda kwa sababu hamna joto, hakuna baridi, kwa hivyo kati kwa kati, kwa mimi napenda.
Okay. Sawa, watu wangetaka kujua majina yako.
Mimi naitwa Mage.
Mage. Hilo ndio jina lako kabisa ambalo unafanya kazi hilo la kutafutia ugali au kuna jina lingine?
La ugali la kwangu. Yes.
Kote kote.
Yes, kote kote unanipata.
Wewe mzee vipi? Kama kawa.
Salama hupo wapenzi watazamaji.
Ekela ele oh no, ekela ele oh no.
Sasa huko ndo wapi kamera hii huku? Kamera hii hapa.
Nilikuwa na sababu, nilikuwa na
Ulikuwa unasahau, ulikuwa unafanyaje kamera ile pale?
Nilikuwa na swau.
Ulikuwa unasahau.
Salama.
Ana matatizo ya ubongo.
Ya ubongo.
Ubongo wake kidogo uchelewa hivi.
Nani? Nani ana makatizo?
Nimesema wewe.
Na ubula kainwe.
Msipigane, msipigane, msipigane.
Nani ana makatizo?
Mambo gani ya kupigana tena?
Unamwona yeye mtangazaji gisi anakuaka.
Basi yaishe. Sawa, mi hapa hatujaja kuchelewa sana. Mage bwana, hii hatupigi story sana. Sawa, tunatakiwa kidogo tuwape watu ambao watatutazama sehemu yoyote ile waliopo wapate kidogo burudani. Mimi nataka naanza na wewe, nakupa mtihani. Acha swaga swaga nyingi, nataka nitongozee mtoto huyo hapa. Akukubali.
Nitongoze.
Mtongoze akukubali.
Dada, habari za saizi?
Safi.
Mimi si unajua mimi ni mtu mzima. Na saa batu bazima saa si ifo tukwe tunapata maokipasio kubafie saa mweye. Mi batoto yangu bote bako Marekani.
Ah.
Na watoto Marekani vile ukipendana na mimi ile mihangaiko sana saa gisi ya batoto ya banaweza kutambisha tambisha haitakuwa sana. Kwa hiyo mimi moyo wangu tu nilifanya tu kukuona unashuka pale stendi, moyo ukasema papu, chaguo la moyo wako limekuja. Hivyo moyo wangu ulifunguka moja kwa moja kuja kushiriki pamoja nawe. Nataka nafanyaga kwanza nikikulota na kiakutanisha koyola mkitanda.
Mama yangu.
Yaani hisia zangu zinaelekea kwako kiundani na kizamira zote zile ya kuwa mimi ni mwanadamu sijakamilika, nami nina mapungufu yangu.
Sawa Mage, umesikia mistari hiyo, mistari watoto wako Ulaya, akikuota na kujua. Kidogo tusikie unamjibu vipi, unakubali?
Sio kweli. Sio kweli jamani. Okay, kaniambia ndo siku amenikuta nimetoka hii stendi. Sasa mimi naona tu stendi sasa hivi ameanza kuniota na kujua
Inawezekana alikuwa anakuona ndotoni.
wewe baba muongo.
Kwanza mimi nimeshukuru kwa kuwa nilikuwa ninamulota lota, kipindi nikamuona nikasema kwani ile ni jini? Ya kuwa sio mara ya kwanza mimi kuona ule uso. Kumbe nikaja kuvuta imagine, kurudisha akili nyuma, nikakumbuka nilimulotaka.
Kweli? Ngoja kwanza.
Ni
Wewe mtoto mzuri, naona hujaongea, hujapiga mistari. Mwanangu, wewe tukusikie na wewe. Mtongoze mtoto.
Nikondoze.
Mtongoze, yani mpige mistari. Afu uongee Kiswahili kizuri, usiongee Kiswahili chako hicho. Ongea kama tunavyoongea sisi watu wote wako.
basi ukikwa na buli manga. Utaweza wapi wewe una haya?
Haya, twende.
Sawa. Baby,
Sasa watongozaji unaangalia huku, muangalie mtoto.
mimi siku zote Waswahili husema kwamba lisemwalo lipo kama alipo uliko njiani. Kusema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni kweli ni kwamba moyo wangu wenyewe wewe wenyewe unuuona, japokuwa tunakubula wane ntima, lakini unuuona.
Kiswahili unamwona huyo anasikia kibembe.
Hiyo ni Kiswahili jamani.
Mbona yeye ananiingilia mvesi yangu? Ni yeye ndiko natongoza.
Unamwingiliaje mwenzako kwenye verse?
Anashindwa huyo, munipe tu mwanamke niende naye.
Chunga nimalize voko.
Kila mmoja na nafasi yake. Wewe umepewa, umeshindwa, umeongea mambo mengine mtu haja kuelewa.
Anashindwa.
Wewe umeshindwa. Twende.
Acha mwanamume shobo wapi na wapi utashikisha ukuta. Kebele cha ntima.
Pamoja na watadira.
Mtongoze.
Jamani.
Subiri niseme, baby, mimi njoo ule mwenye alisemaka kwamba mwanaume wa ndoto yako.
Mtongoze.
Nisema kweli ni hivyo hivyo tu, acha niseme ukweli kwa sababu mficha huu hazai. Na niliona nikiweka kwenye moyo nitakuja nife na pressure. Lakini vile vile venyewe Bwana alisema pale skendi, na mimi ndio kwenye nilikuona. Nikasema ule malaika atakuwa ameshushwa kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako.
Nikasema hata na kale kapini kenye kako nani kupuani kalinivutia pia. Nikasema ina maana vyote venyiko nevyo vinatarajiwa kuwa na mimi. Kwa hiyo kifupi, mimi nishazama, nimezamia na nipo tayari kufukuza baba na mama na mke wangu na basoto bose kwa sababu yake.
Kwa sababu yako.
Na kama utaniweka Mario, nakubali kwenda kuishi Mario Dar es Salaam.
Akupeleke dau ukawe Mario.
Hey.
Hata mimi naweza kuwa tu wa kuwaoshea vyombo mule.
Wewe umeshashindwa, tulia kwanza tumsikie hapa.
Aha.
Mtamuua Mage jamani. Mage tukusikie. Umesikia mistari lakini.
Oh, yes, yeah, nimezisikia lakini yes, kasema ana mke.
Umesikia sound.
Amesema ana mke, ana watoto. Sasa tena nipende.
Lakini nakutaka hivyo hivyo.
Ah, no.
Yeye huyo ana mke. Utaenda haribisha mtoto wa watu, ubasha gharama. Mimi nilikwambia haye mama. Fungua moyo wangu kwako. Mimi ni pazia.
Tunga kwanza.
Njoo ufungue.
Eye iko atongoza vile vya zamani, asiko na watoto Ulaya. Kwa hiyo sasa akikuwa na watoto Ulaya, njoo wewe udate na maokoto.
Hii.
Acha shobu utashikisha ukuta.
Adate na maokoto.
Monde ya sasa hivi ni sawasawa ni nyama inavuma ya kasongo.
Nilimubula
Monde ni frank.
Kasongo.
mobile nanga. Sawa.
Huyo Kasongo.
Jana alikuwa juzi kutu alikuwa Kigoma, aliniambia alikuwa na baba watatu mgari. Moto chewe sawa. Ngatasa kiliwa batazara.
Yeah.
Kwenye mimi sikuwa najua.
Kwa bata unaenda mzee.
Nilikuwa natoka humu ninaenda huko kutafuta maisha. Sasa nafika bakanielekeza kwenye hilo hoteli. Njoo kuna msimamizi.
Okay.
Nilivyoingia mwenye ndani ya hoteli nikakaribishwa. Bwana karibu mgeni.
Ndio.
Nilikuta mule muko watu hapa.
Watatu.
Nilikuta mulikuwa Diamond.
Diamond Platnumz, Simba.
Mulikuwemo Bana Boy.
Okay.
Na mwingine baba hivi mweusi mweusi sio sana.
Ukujua kama ni Batazari.
Mimi siku ule sio Batazari, ni Pigidi.
PDD.
Pigidi, Pigidi. Na Pidigi.
PDD.
Pidigi.
Sawa.
Sasa mimi sikujua kama ule ni Pidigi. Akaniambia bwana karibu chumbani tukaangalie filamu, sema usiwe na shaka hapo umefi. Nilivyoona Diamond na Bana Boy bako pale nikasema abo nunge shiswingela meno esima ya faranga. Nilivyoingia kule akili ziliruka.
Nikalala.
Akili ziliondoka, yani ukuelewa, akili ziliruka vyote.
Kuelewa lakini video iko. Kwanza niliingia, kitu cha kwanza mimi kuona suspense, niliona mule muna machupa machupa mengi ya mafuta mafuta. Nikauliza, kwani wewe unasuka?
Ulimuuliza nani huyo?
Yeye huyo wa hoteli, huyo bosi.
Bosi wa hoteli.
Kumbe yeye huyo Pigidi. Nilikuwa bado sijajua kama yeye ndio Pigidi.
Ndio.
Nikamuuliza, baba wewe unasuka? Akaniambia hamna, jisikie huru. Kalia kitandani pale uangalie video. Nilivyoangalia video kuna ukuta. Kule kwenye video kuna mvuto. Ukiangalia kule akili ikutubi kama tena uko chumbani.
Akili
Nilivyokaa pale kilichoendelea sikujua, lakini nilivyoamka nilikuta kule kitanda kuna chupa kule ya mawesi imeshaisha
tayari kuna chupa imetumika.
imetumika.
Basi. Mwana lili mabako.
Tayari alienda.
Aisha henda pampalange.
Hapana, sikwendaka.
Au kuendaga.
Sasa nikapenda nipime kutembea. Nilivyosimama nikasikia marshe vile ndani kama nina tereza tereza hivi. Nikasema bash.
Basi.
Pigidi hali
Ulivolala kuamka ukajikuta tayari.
yani nilivyolala nikalamuka.
Kwa mtazamo wako baby, mutaishi vile sawa?
Unaweza
Wewe uko mwanamke. Eye tayari na yeye aisha kuwa na hisia hizo mbili.
mbili.
Hii.
Ndole mama Tazare, wewe Pigidi alikufanya nini?
Nini?
Kenye
Kwani
Sawa.
kilipitika pale
na ebo bole botonga no emebo.
ino basi na ntukali au kuona gari mpya yenye Diamond alinunua. Wewe
Na mimi nitanunuliwa.
Mwacheni kwanza jamani,
ni kwa alikula Pemba, angalia yeye kusura.
Kama
hadi Pemba.
Aisha kwa mimba.
mimi
Ngoja kwanza. Muangalieni jamani, kumbe Pemba hadi unakula mzee.
Lola wewe milomo.
siku hizi ninasikia sana
Kiselo kiselo.
Kiselo kiselo.
kiselu kiselu hivi kama ninataka kutapika tapika.
Kazi tunayo. Mage.
Huu ni ujauzito.
Unajua turudi kwenye reality, sawa eh? Mtazamaji unatazama, tunarudi kwenye reality. Umetoka Dar es Salaam, si ndio? Umefika Kigoma huko. Ndani sana huko. Wamekulipa kitita cha bei gani mpaka ukadema hapa? Usiwaogopee hawa, wanachekesha, lakini tuongee ule ukweli.
Hapana, kwenye hela hapana, siwezi kuzungumza.
Na kwenye hela uwezi.
Yeah.
Kwenye
Ukadiria?
Jo wewe
kitekta hawezi.
No, hapana.
uko apenda zungumuzo ufanye nini?
Huwezi ukadiria?
Yeah, no.
Huwezi kufika.
No, no.
Kama 100,000, kama 200,000, kama 600,000, 1 1.
Wewe mtangazaji baba, mbona ulesutwa?
Wewe mbona wewe ni mbea?
Unafuata Bombay hapa, tangaza venye vilikuleta.
100,000 inaweza tosha mtu hapa na Dar es Salaam. Ni hela nyingi, acha kusema baby.
Hapana.
Yeye hawezi tangaza, ulimunda choporo. Haujui kama kuna wakuluna humu.
Na huko hamna kuluna.
Banzabe na banzabe
Wapo. Wale wanzabe wakula nyama wale, unataka waje?
wale watu wa Botswana.
Hii wanaweza wakala.
Wamkule nyama.
Ule mtoto cha makwamba mafaranga surizi bingine.
Iwe siri yako, iwe siri yako.
Sawa. Tuende kidogo. Nadhani watu watasikiliza sana hichi kitu. Nataka tupate kidogo historia yako ya uigizaji. From the scratch mpaka tumefika huku kote hivi hadi tumekuja huku hivyo yani.
Mi safari yangu ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanakataa nisifanye kazi hii, wananichafua, wananiongelea vibaya. Kwa sikutaka kukata tamaa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Kwa nakipenda na nakiheshimu sana.
Well.
Kwa ilibidi tu nizibe sikio nisisikilize chochote.
Okay.
Kwa niliendelea kufight na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea kufight na hatua nilofikia namshukuru Mungu ya.
Well, changamoto ambazo walikutana nazo yani wakati unajitafuta tafuta ile kipindi zilikuwa zipi?
Changamoto hazikosi kwenye utafutaji.
Yeah.
Yes, hazikosi, ila siwezi kuzungumzia hapa, lakini nimekutana nazo na nashukuru Mungu niliweza nimepambana nazo na nikawa nimemaliza.
Sasa ulishawahi kukutana na director ambaye director cameraman akahitaji mfanye chochote ndo uwe msanii wake? Hii nataka kumaanisha kwamba akahitaji rushwa ya ngono ndo uwe msanii wake.
Yes, nimekutana nao. Yeah, lakini kwa sababu mimi najijua mimi nina kipaji.
Well.
Nina kipaji na ninaweza. Kwa sikutaka kuingia kwenye huo mkumbo kwa sababu huko hakukufanyi wewe uende mbele.
Sawa.
Kuna kurudisha nyuma, afu kuna kudhalilisha na kukupotezea career yako.
Yeah.
Kwa hiyo sikutaka sana kujitika, nikasema no, hii kama sio nafasi yangu siwezi kulazimisha, lakini kama ni ya kwangu itanifuata.
Ndio.
Basi.
Safi, kwani sawa. Tumekuona umefanya kazi, kuna baadhi ya series nimeona umefanya kazi na nani yule Juma Jicho.
Yes.
Kuna movie moja ile kama sijakosea ilikuwa niliona umehusika kwenye movie.
Yeah, okay.
Na mimi lengo langu nataka nijue Juma Jicho.
Amefanya na Juma Mboto. Juma nishike mango Juma Mboto ukyo wa aliachicho falanga chitoa ongolela wizigenge.
Sio tenda wewe Juma Mboto wewe chini mkina mafilamu.
Mtu mwe amekula.
Hajala hela baba. Hela ninazo mimi.
Wewe unezo.
Wewe unezo.
Kama nikope mimi mtangazaji nina njaa.
Mimi kweli naweza nikala hela. Usijali nitakukopea.
Sasa Wizigenge.
Asante.
Ngoja tumalize kwanza.
Tuendelee.
Tulieni, mpeni backup. Mnatakiwa mwe mnamsaidia.
Sasa njoo hivyo bwana. Kwa hiyo safari yake ya nani ilienda vizuri sana kwa sababu alijipa moyo sana.
Na chengine naweza nikaongezea kwa kutafuta maisha.
Sawa.
Kila kipaji cha mtu ndio kinalisha mtu. Kama huyo director mwenye alipenda afanye tendo kwa sababu anribuni.
Nilikuwa nauliza, amesema hapana.
Hapana.
Yeye alisema ndiyo alikutana nebo. Lakini yeye alijijua kama yeye ni anatafuta futa nini.
Ehe.
Mwisho wa siku ni kweli alichokifafuta sasa hivi wale madirector sasa hivi wanatamani kufanya kazi na yeye. Tibibi.
Si ndio vile?
Yes.
Weka kweli, sema kweli.
Salama walekumu.
Sawa, ukiachana na Juma Jicho kuna hawa maproducer wengine kama Clam, kuna Kipara, ni maproducer wote wale.
Mbona wewe yuko anitinga tinga?
Ni producer gani ambaye unatamani kufanya naye kazi? Mwingine? Ukiachana na Juma Jicho au wengine au niliowataja hapo, labda unaweza uka unatamani kuhusika nao kwenye kazi.
Wakina Klamu, wakina Kasongo.
Kwanza Juma Jicho nimefanya naye movie, hakuwa producer wangu.
Sio producer.
Ah, no, ni msanii.
Ni msanii kama msanii.
Yes, ni msanii.
Hana timu yake anayoisimamia.
Sijui, lakini mimi nimefanya naye tu kazi kama msanii.
Juma Jicho.
Yeah, labda kwa club niliwahi kupata chance hiyo, lakini ndio ilitokea hiyo changamoto mpaka director au sijui nika no.
Anataka kutumika.
No, sikutaka.
Na wale wanachukua vizimba wakiona nyota kama inakuja ni nzuri, wakipitia hiyo njia anachukua ile nyota yako pap, wewe
Nikamwambia no, sifanyi tena.
Abili mutaka ite ino. Kikosi kila klamu hatuko na kiamini hizi siku.
Yeah,
Hata mwakatobe tatule muamini mwakatobe.
Tanaminika, tanamini usiku wa manane.
Wote usiwaamini kikosi cha klamu usikiamini.
yeah.
Usiku wa manane hapana.
Anyway, sawa, bado kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvifanya na kuna mambo mengi ambayo tayari umeyafanya kwenye movie. Labda ni faida gani ambazo umezipata mpaka sasa kwenye kazi?
Kukutana na watu.
Okay.
Nimekutana na watu ambao nilikuwa natamani sana kukutana nao, kufanya nao kazi. Kwa imenipush pakubwa sana kukutana nao na imenipa nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Kazi ya sana. Yeah.
Okay, mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani hapa hatuwezi kuongea mambo mengi kwa sababu tupo wima na muda ni mchache sana, lakini pia wanataka kwenda kula.
Fanya kwanza swaga. Weka swaga.
Pigeni swaga kidogo, swaga. Swaga kidogo. Yeah, hizo ni swaga bwana. Mimi naitwaga mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV. Story umezipata na zimesha kufikia. Nyuma ya kamera ni Adani. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.